We dada.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia?
Samahani, umeangusha hela yako.
Yoyo, mama yoyo,
Oh.
yo, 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 aye.
Asante.
Dada. Wapi tena mwenzangu? Na wakati tulikubaliana tunaenda hospitali kumuona mgonjwa.
Mimi naenda kwenye mishe zangu. Kwani lazima tuongozane wote? Wewe unaweza ukatangulia tu.
Lakini dada, unajua vitu unavyovifanya Mungu hapendi. Unajiuza, unapata faida gani?
Wewe, naomba tusifuatiliane. Kila mtu ana starehe zake. Nimeamua kujiuza kwa sababu nipate starehe yangu, na pia kwenye starehe nijipatia pesa. Kwa hiyo naomba tusifuatiliane.
Lakini dada, nimetafuta kazi nikutunze dada yangu ili uachane na hayo mambo unayoyafanya, lakini bado naona unaendelea.
Kiduchu, naomba unisikilize vizuri. Wewe ni mdogo sana, hakuna chochote ambacho nakijua, na pia mimi ndo wa kwanza kuliona jua, na duniani kila mtu amekuja kivyake, na kuondoka mbinguni kila mtu ataondoka kivyake. Wewe si mlokole, endelea na ulokole wako. Alafu wewe huwezi kunitafutia pesa mimi nikakaa ndani nikala. Nadhani umenielewa. Hem, niangalie vizuri. Ni kukaa ndani? Hmm? Naomba nikatafute pesa. Sitaki kufuatiliwa.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia?
Kumbe mchezo unakuwa hivi. Oh, abi mchumba. Ijia hivi hapa.
Poa mwanangu, vipi?
Kizazi. Unajua wante moja na kuona unapita pita hapa afu nikitenga muda kuongea na wewe oga nakosaga, unajua zile. Sasa leo nimekuona mrembo kama wewe, mchuksi mrembo, unajua unavutia mtoto ile Burkina Faso. Shida nini afu wanaume tumetulia tu kama sisi maboy fulani hivi kinyamwenga tumepoa.
Au sio? Kwa hiyo mwanangu umeniita hapa unitongoze. Yaani mwenyewe natoka mtaani nazurura natafuta demu, natafuta kambunda, na wewe unaniita hapa unanitongoza. Unanichukulia poa sio?
Ah, mimi sio kusema na kutongoza, mimi naelezea tu hisia zangu. Mimi nimekupenda.
Sia gani bongo?
Sasa si upendo tu.
Sikia, mpaka dakika hii umeakanyaga, lete simu hiyo. Toa simu babu, vipi?
Sasa yako
Mpaka dakika hii ushaja mafeli umeshtua samaki. Lete simu hiyo. Oh, watoto hii.
utafanyaje?
One time moja ukiniona. Oya nikalie mbali mwanangu. Oya nitakukatakata mapanga, nitakupasua, usinichukulie poa mwanangu. Si umenielewa? Oya babu, nitakufanya kitu kibaya. Kaza mtoto wa kiume. Wewe vipi chura wa Masai hiyo? Lakini si amani.
Sasa umesikia? Wewe ukitaka kambunda wapo hapo, kama unataka mashiko 1500 tu hapo 1 point. Nitakusaidia kuwatafuta. Ile kubwa simu yangu unipe.
Sema fresh basi. Mida.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata, umeushikilia moyo wangu.
Zujat,
na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya.
samahani, nakuomba mara moja.
Wewe tena.
Zujat, leo mimi sijaja kuongea na wewe, ila nimekuja kukuletea habari njema. Najua yamkini pengine unaishi na ujamaa, unaendelea kubaki kwenye mahusiano mateso kwa sababu labda hauna option nyingine, hauna pa kwenda, labda hauna maisha mengine baada ya hapa. Lakini mimi nimefikiria nikaona kuna solution katika matatizo yako. Umeona hichi kiwanja? Hichi kiwanja ni mali yako kuanzia sasa hivi. Nimekununulia wewe na tayari nimeshaongea na kampuni ya ujenzi. Hivi karibuni wanakuja kuanza ujenzi hapa. Kwa hiyo naamini ukipata nyumba yako katika mazingira haya, utaweza kuachana na ujamaa ukaishi maisha yako yenye furaha na amani. All I care is your happiness. Sitaki kukuona ukiishi katika mateso ambao unastahili kupendwa, unastahili kupewa heshima kama mke. Lakini inaniuma sana napoona mtu anatake advantage of you na kukunyanyasa. That's why nikaona nifanye nilichokifanya.
Kama nani? Hivi wewe unahitaji kitu gani kwenye maisha yangu? Kama ni mapenzi hutaki, kila kitu hutaki. Aya. Leo umekuja unaniambia umeninunulia kiwanja, unataka kunijengea nyumba. Kiaje yani? Inawezekanaje? Unijui sikujui. Unahitaji nini kwenye maisha yangu? We ni nani hasa?
Naomba nisikize Zujat. Wala haina haja wewe kunijua mimi nani kwa sasa. Wakati ukifika utanifahamu vizuri. Kwa sasa hivi nilikuwa naomba upokee hizi dokumenti za umiliki. Hii ni mali yako. I want you to take it.
It's you again. Ni nini kinaendelea hapa? Kuna ajenda gani kati yako wewe na mke wangu?
Brother, hamna chochote ambacho kinaendelea. Nilikuwa namueleza kwamba mimi ndo jirani yake ambaye nimenunua hichi kiwanja. Lakini pia nilikuwa namuomba kwa sababu mafundi wanaanza ujenzi hivi karibuni. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sehemu za kuhifadhi vifaa vyao. That's why nilikuwa namuomba ili aweze kunipa kibali waweze kuhifadhi vifaa vyao. Ni hayo tu brother, hamna kingine. Nothing else.
Ni hicho tu babe, hakuna chochote kinachoendelea.
Are you sure?
Sure babe.
Mzee, nadhani nilikwambia kama kuna ajenda yoyote ya siri inayoendelea, ahadi yangu iko pale pale. I think you know. Wife,
Yes.
get in.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo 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 mama yoyo yoyo yo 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 aye.
Mume wangu.
Nini bana jamani, hatuwezi tukalala jamani, muda umeshaenda saa hizi.
Sasa mume wangu unaanzaje kulala mapema hivi kweli? Wakati mimi sasa hivi ni muda wangu wa kunikumbatia, kunishikashika. Kweli mume wangu nalala?
Haya, kama ni shida kukushika, haya nimekushika basi. Lala sasa, tulale. Muda ushaenda mke wangu, lala bana.
Mume wangu acha masiara bwana, mimi sijamaanisha hivyo. Namna penzi lako.
Hivyo wewe mwanamke una nini lakini? Hatuwezi tukalala kwa amani. Yaani mimi nizurule mchana kutwa huko natafuta na hangaika kwenye jua kali, nirudi hapa nyumbani napo pawe songo mbingo kulala kwangu mimi hiyo shida tena. Yaani ndani kwangu mwenyewe unanitesa hata jinsi ya kulala. Kwani mimi si nipo tu hapa?
Kwani hatuwezi tukalala, tutafanya siku yoyote, kwani lazima leo? Hebu niache bwana nipumzike bwana.
Naelewa umechoka mume wangu. Basi tufanye hata kidogo.
Lioneni hili. Wewe unataka yako. Unalilia yako. Aya, hii hapa basi chukua. Chukua ufanye mwenyewe.
Ananionea moyo wangu alavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza.
Huyu wa kwangu nimemwona toka kule.
We vipi?
Hebu tulieni kwanza. Nyinyi mbona mmehama kule afu hamjasema?
Yaani kule tulipokaa mapolisi walituvamia kempu mpaka tumehama. Ndio maana tukuta hapa. Kwa hiyo hapa hamna maongezi mengi sana. Chagua tu hapa anayekufaa.
Mmeniboa sana. Jana nimelala bila kuichapa. Nimekuja kule sijawakuta. Ah, Lucy yuko wapi?
Achana na masuala ya Lucy. Wewe chukua mtu yoyote hapa, muondoke.
Labda umebaki wewe.
Yeah. Wa nini babu? Kwani sisi uliotuona hapa sio watu, hatukufai au?
Hizo tunazijua sana hizo.
Kwani unioni hapa jamani?
Hebu. Huyu hapa mweusi huyu. Ujue weusi wana bara lao. Wana joto fulani hivi. Alafu ukizingatia zigo kama la Zuja naye analo. Angalia. Ah. Mimi naishi na huyu jamani.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo yoyo, mama yoyo yoyo, chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Karibu Zujet.
Asante. Samahani kwa kuja bila taarifa na kuingia moja kwa moja mpaka chumbani.
Wala usijali, mimi nilivyoona umeingia pale ndani na kuongoza moja kwa moja huku chumbani, nikajua tu pengine unahitaji sehemu ya faragha kuzungumza, ndio maana nikakufuata nyuma.
Nilikuja kuuliza kuhusu ile issue ya kiwanja na ujenzi. Ni kweli?
Uko sahihi kabisa. Na mpaka tunapozungumza hivi sasa, kile kiwanja kiko chini ya jina lako na tayari ujenzi uko katika harakati za kuanza. Tena kama itakupendeza, naweza nikakuunganisha na mafundi ukaangalia ile ramani, kama kuna maoni, mapendekezo yote unaweza ukayafanya tu pia.
Hivi wewe ni nani haswa? Na unahitaji nini? Maana mtu umjui, unapanga kumsaidia tu. Una shida gani na mimi? Unatafuta nini katika maisha yangu?
Zojat, ni mapema sana kujua kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako au mimi ni nani. Lakini kwa sasa ningekuomba upokee hii ofa ambayo mimi nakupa. Hii ni kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Wewe ni binti mzuri sana ambaye unastahili kuwa mama wa familia. Sidhani kama unachokifanya ni sahihi. Mwili wako ni kama hekalu ambao unatakiwa kutunza na kuheshimiwa, ila sio kuchezewa na kila anayepita njia. Ndio maana mimi nimeona ni heri nikupe hii nafasi ya kubadilisha maisha yako, uanze upya.
Oh, haina haja. Hata hivyo nimeshajua unachotaka.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo